Ni nafasi muhimu ya kumpata mwenyekiti mpya wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika ambaye anakuwa mtendaji mkuu wa Umoja wa Afrika kwenye shughuli za kila siku, nafasi ambayo hivi sasa inashikiliwa na Moussa Faki Mahamat ambaye anamaliza muda wake, na itakapofika mwezi Februari mwakani mkutano mkuu wa Umoja wa Afrika ambao utafanyika huko Addis Ababa utafanya uchaguzi kwa kura ya siri kumchagua mwenyekiti mpya wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Na mpaka sasa hivi wagombea ambao wameidhinishwa ni wagombea watatu: Mahmoud Ali Yusuf, huyu ni waziri wa mambo ya nchi za nje wa Djibouti. Lakini pia yupo waziri mkuu wa zamani wa Kenya na mwanasiasa mashuhuri hapa Afrika Mashariki Raila Odinga, ambaye kimsingi anaonekana kuungwa mkono na mataifa mengi ikiwemo Tanzania. Na mwingine ni Richard Randriamandrato ambaye ni waziri wa zamani wa mambo ya nchi za nje wa Madagascar. Wapo wagombea wengine ambao walionekana pia na wenyewe kuwa na nguvu na kutajwa sana katika kinyang'anyiro hichi, lakini wengine wakajiondoa, akiwemo waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Mauritius Anil Gayan na wengine kadha. Sasa tutaangazia nafasi hii, na hivi karibuni siku mbili zilizopita ilifanyika majadiliano ya wagombea wakieleza mambo ambayo wanatazama kuyafanya ikiwa mmoja wao atachaguliwa katika nafasi hii. Lusungu Mubofu yeye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa, tutazungumza naye kuhusiana na nafasi hii. Yuko hapa studioni tayari. Karibu sana Lusungu.
Nashukuru sana.
Lakini vile vile kwa njia ya mtandao tutaungana na Edwin Kegoli, huyu ni mchambuzi wa siasa nchini Kenya, na kwa sababu pia Kenya inaonekana ina mgombea anayezungumzwa sana kwenye kinyang'anyiro hiki Raila Odinga, basi atakuwa katika nafasi nzuri ya hasa kumzungumza kuhusu kinara huyu wa upinzani nchini Kenya ambaye sasa anawania nafasi hii, moja kati ya nafasi kubwa za uongozi wa Umoja wa Afrika. Lakini kwanza tuanzie hapa studio Mubofu, tutazame hao wagombea watatu ambao mpaka sasa hivi ndio wanaonekana sasa kutajwa zaidi na kuwepo kwenye kinyang'anyiro mpaka hivi sasa. Mohamed Ali Yusuf, Raila Odinga na Richard Randriamandrato. Labda kwa kuwazungumza tu kwa uchache wasifu wao, tukianza na huyu Raila Odinga ambaye ndio anaonekana kuwa mbele zaidi, kutajwa zaidi, hasa umaarufu wake mkubwa ukiwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Naam, wagombea mpaka sasa wamebaki watatu kama ulivyoeleza, na umetaja vizuri kwamba kiongozi wa zamani wa Mauritius, kwa maana waziri wa mambo ya nje ya zamani amejitoa, na kimsingi labda ili kumwelewesha mtazamaji, amejitoa kwa sababu uchaguzi juzi ulifanyika Mauritius na chama kingine kilishika madaraka.
Ndio.
Kwa hiyo akapata waziri mkuu mpya Ramgoolam, ambaye waziri mkuu mpya wa Mauritius alisema kwamba anamsapoti Odinga. Kwa hiyo eventually mgombea ambaye alikuwa wa Mauritius maana yake alikuwa hana support ya serikali tena. Ndio sababu kubwa ambayo imemfanya ajitoe baada ya mabadiliko yale kwenye uchaguzi. Sasa tukirudi kwa wagombea watatu ambao tumewazungumza, Odinga amekuwa waziri mkuu kwa kipindi kile cha Kibaki cha pili ambacho alishirikiana kwenye serikali ya mseto, lakini pia amekuwa kwenye uwakilishi wa AU kwenye kitengo cha infrastructure.
Yeah.
Lakini muda mwingi sana amekuwa akionekana kama ni mtu ambaye yuko kwenye siasa za ndani, na kwangu mimi ilikuja kama taarifa ya kushtua baada ya kuona anagombea, kwa sababu mara zote nimekuwa nikimuona kama ni mtu wa siasa za ndani. Lakini kama tunavyofahamu, vigezo vikubwa vya kugombea ni uwe umekuwa angalau waziri wa mambo ya nje, umekuwa waziri mkuu. Ndio vigezo vikubwa vya nafasi hii ambayo ipo. Kwa hiyo Odinga ni mzoefu, lakini mzoefu zaidi wa siasa za ndani, ila ameshakuwa muda mrefu sana, anajulikana na ni jina mashuhuri, na nadhani nchi yake pia inampa boost, ndio maana tunaona anapata support kubwa sana kutoka kwa watu na nchi mbalimbali. Lakini ukija kwa Mahmoud, yeye nchi yake si kubwa sana, lakini nadhani support ambayo anaweza kaipata ni kwa nchi kadhaa ambazo zinazungumza Kifaransa, lakini nchi ambazo zipo kwenye ukanda ambao unataka ukaribiane naye. Lakini amekuwa pia waziri wa mambo ya nje ya Djibouti kutoka 2005, hajabadilishwa mpaka leo. Na pengine mtazamaji anaweza akashtuka kwamba mtu anakuwaje waziri wa mambo ya nje kutoka 2005 mpaka leo, lakini kimsingi ni kwamba Djibouti, Rais Guelleh amekaa madarakani toka 1999. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kuona kwamba waziri wa mambo ya nje amekaa kwa miaka 19 sasa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio wasifu wa ndugu huyo kutoka Djibouti. Lakini ukija Madagascar, amekuwa waziri wa mambo ya nje wa zamani na amejieleza naye, ametoa hoja zake tu nzuri ambazo amejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba wana silence guns, kwa maana kwamba tunapunguza vurugu hizi za kutumia silaha kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo huo ni wasifu tu kwa ufupi wa watu hawa watatu ambao wanagombea kiti hiko.
Sasa na huyo ni Mohamed Ali Yusuf Huyu ni waziri wa mambo ya nchi za nje wa Djibouti, miongoni mwa wagombea kama ulivyotueleza hapo. Amekuwepo kwenye nafasi hiyo kwa muda mrefu kweli kweli. Na mpaka sasa hivi duru zinaeleza kwamba yapo baadhi ya mataifa ambayo yameshamuunga mkono ikiwemo Djibouti yenyewe, Somalia na baadhi ya nchi chache ambazo zinazungumza Kifaransa kama ulivyozungumza. Lakini kwa upande wake Raila Odinga, yeye mpaka sasa hivi duru zinaeleza kwamba ndio anaongoza kwa kuungwa mkono na nchi nyingi, yani zile nchi ambazo zimeshatangaza waziwazi kwamba zinamuunga mkono ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo zinaweza zikafika 20 na kidogo hivi. Na huyo tunafahamu ni moja kati ya wakongwe wa siasa za Kenya, amegombea urais mara nyingi kweli kweli. Amekuwa waziri mkuu kwenye serikali ya mseto kama walivyotuambia, lakini pia ana uzoefu, amewahi kufanya kazi Umoja wa Afrika akiwakilisha kwenye eneo la masuala ya miundombinu na ni nafasi ambayo pia amewahi kuwa waziri na yeye pia ni injinia. Kwa hiyo ni jambo ambalo ana uzoefu nalo. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba ana ladha ya kufanya kazi ndani ya Umoja wa Afrika, sio?
Ya, ana ladha na actually umeongea kitu kizuri kuhusu miundombinu, kwa sababu hata ukiangalia hoja ambazo alizitoa kwenye mjadala alitaja pia hoja ya miundombinu, na nadhani inarudi kwenye profession na kwenye hoja ya msingi kwamba alizungumza kuhusu ile barabara ambayo inatarajiwa kutengenezwa au wanaita land bridge ya kutoka Lamu mpaka Douala Cameroon, ambayo itapita Juba Sudani Kusini, itapita pia na Bangui pale Afrika ya Kati. Kwa hiyo niliona kama ni hoja ambayo ilikuwa ya kipekee kutoka kwake. Ni hoja ambayo imekuwa ikizungumzwa, lakini nadhani alizungumza zaidi kwa sababu ya hiyo background ambayo anayo kwenye miundombinu. Kwa hiyo nadhani ni hoja ambayo ilikuwa inaendana naye pia yeye.
Mm.
Yeah.
Naam, na pengine tumsikilize pia Kegoli hasa kwa upande wa Odinga ambaye mapema mwaka huu alikutana na rais wa Kenya Ruto na baraka zote akapewa, na alitangazwa pia na Ruto katika mkutano wa Afrika Mashariki na Afrika Mashariki yote kwa ujumla kuunga mkono wagombea katika nafasi hizo, Raila Odinga akiwemo hasa katika nafasi hiyo ya uwenyekiti. Kegoli, vipi kwa upande wa viongozi wengine pia wa Kenya, lakini wa Kenya kwa ujumla hasa katika kumuunga mkono katika hili?
Hilda, hujambo? Na nafurahia kujiunga na nyinyi asubuhi ya leo. Raila Odinga amepata uungwaji mkono kutoka kwa mrengo wa serikali na vilevile upinzani, lakini ukitazama katika mitandaoni unapata kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wameghadhabishwa ama walighadhabishwa na hatua yake kuweza kushikamana na Rais William Ruto, kwa sababu Wakenya walikuwa hawamtaki tena rais, lakini Raila Odinga kuweza kushirikiana naye ilisaidia kuokoa uongozi wa Rais William Ruto, na imedhihirika kwamba baadhi ya viongozi serikalini wanajitokeza waziwazi kuweza kupiga jeki kampeni ya Raila Odinga, na vilevile Rais William Ruto anatumia ushawishi wake katika bara la Afrika, kwa msingi eneo la Afrika Mashariki kuweza kumpigia upato Bwana Raila Odinga aweze kutoa uongozi wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Na katika mshikamano huo inaonekana kwamba Raila Odinga ndiye anachukua uongozi katika mchakato huu mzima kupiga kampeni, lakini tunajua vilevile waziri wa masuala ya nje ya Djibouti pia ana ushawishi wake, lakini itazingatia ni mbinu gani ambayo mgombea yote yule anatumia kuweza kutoa kiti hicho.
Na vipi pia kwa upande wa sera hizi ambazo tumegusia hapa kidogo, zile ambazo Odinga anasema, lakini kwa upande wa kiongozi wa Djibouti Mahmoud, na wewe kwa kiasi gani unaona sera zenye ushawishi mkubwa?
Naam, Hilda, ukitazama katika sera zote ambazo wagombea hawa wanaweka mbele ya Afrika ni kwamba Raila Odinga anasema kwamba anataka Afrika iweze kupewa nafasi mbili katika Baraza la Usalama Duniani, na vilevile anasema kwamba lazima kuwe na mwingiliano wa kibiashara katika nchi za bara Afrika, kwa maana nchi za Afrika hazifanyi biashara kama nchi ambazo ziko mahali moja, bali unapata Nchi hizi hufanya biashara na nchi za kigeni kama vile Marekani, Uchina ama Uropa, lakini hakuna mwingiliano wa kibiashara. Hivyo Raila Odinga anasema kwamba kuwe na mwingiliano wa kibiashara. Ukitazama katika wagombea kama yule wa Djibouti, vilevile anasema kwamba usalama ni kipaumbele katika Afrika hii na lazima maeneo kadha wa kadha yaweze kuwa na mshikamano wa usalama, waweze kuondoa uhalifu na vilevile makundi ya kigaidi ambayo yamekuwa yakionekana kuibuka. Na vilevile ukimtazama pia mgombea yule mwingine watatu vilevile wa Madagascar vilevile anasema kwamba maswala ya usalama ni maswala ya kimsingi, na vilevile anasema kwamba economic blocks tuseme kama ECOWAS, COMESA, SADC ziweze kuwa na mshikamano na mwingiliano ndiposa Afrika iweze kushiriki biashara kikamilifu.
Sawa sawa Kegoli, na tuna mgombea mwingine ambaye yeye haonekani kutajwa sana, lakini pia hata endorsement ama watu ambao wamejitokeza kumuunga mkono, nchi ambazo zimejitokeza kumuunga mkono si nyingi, na huyu si mwingine ni Richard Randriamandrato, huyo anaonekana hapo, waziri wa zamani wa mambo ya nchi za nje wa Madagascar. Ni kama kwenye kinyang'anyiro hiki anasindikiza wenzake, ama tunaweza tukatumia maneno gani kueleza kutokana na namna ambavyo nchi zimekuwa zikijitokeza kuwaunga mkono hawa wagombea wengine?
Actually kitu ambacho nakiona ni kwamba hata yeye mwenyewe alilalamika juzi kwenye mjadala kwamba mjadala wanasema kwa Kiingereza umekuwa reduced kwa wagombea wawili, na ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikiona, na nadhani changamoto kubwa ni nchi anayotokea.
Ndio.
Madagascar haina nguvu kubwa sana, na hata wakati fulani nilikuwa nazungumza kwamba kwa bahati mbaya uchaguzi wa AUC kwa maana wenyekiti wa hiyo commission ni uchaguzi pekee ambao unauona duniani ambao haujali sana kuhusu mgombea yuko vipi, anazungumza vipi na sera zake, lakini kitu kinachojaliwa sana ni anapotokea. Nadhani hiyo ni mapungufu ya uchaguzi, lakini ndio jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo ikiangaliwa Madagascar, watu wanaangalia kwamba tukikuunga mkono wewe tuna nini ambacho tunakipata, na nadhani mara nyingi sera ya mambo ya nje inaangalia. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo inamkuta mgombea huyo kwamba nchi yake ni ndogo, sio tu kwa eneo hapana, lakini katika uhusiano watu hawaoni kitu gani wanapata wakikuunga. Lakini amekuwa na hoja nzuri sana, na moja ya hoja alizisema juzi, alalamika kwamba kwa nini mgogoro wa Ethiopia na Somalia ambao umetatuliwa juzi na Rais Erdogan wa Uturuki, kwa nini umwachie Uturuki autatue wakati kuna AU? Kwa aliongea mapungufu kama hayo. Sasa AU inasimama wapi katika migogoro hii ambayo inaonekana imetokea jirani, lakini tunashindwa kuitatua mpaka anakuja kutatua mtu wa mbali kabisa ambaye anatokea kwenye bara lingine. Na akazungumza pia hoja kwa kama hii ya kufanya biashara kwenye bara letu sisi kwa sisi bado iko chini. Akazungumza na hoja ya ku silence guns ambayo ni project ambayo ilikuwepo toka mwaka 2019 kuhakikisha kwamba tunazima bunduki, kwa maana kwamba tunapunguza vurugu ambazo zipo, kwa sababu ifahamike mpaka sasa bara Afrika kuna vurugu nyingi sana katika maeneo ya Sahel, lakini katika maeneo kama Sudan bado watu wanapigana. Kwa hiyo alikuwa na hoja nzuri, lakini bahati mbaya inayomkuta ni kwamba nchi yake haina support kubwa. Nchi yake inajulikana kwa kiasi, lakini haionekani kama inaweza ikaleta faida. Mtu akisema nakusupport Madagascar, nini ambacho napata nikikusupport? Nadhani hicho ndo ambacho kinamwathiri kwa kiasi kubwa sana.
Mm-hmm.
Yeah.
Unadhani hilo kwa kiasi kikubwa linaweza likawa sasa lina kama afifisha ile nafasi kuangalia zaidi mtu anapotokea badala ya sera zake na uzoefu hasa katika nafasi ya uongozi?
Ya, linafifisha, lakini hatuna namna kwa sababu kama unavyoelewa mara nyingi kiti cha AUC kinatoka kutokana na unapotokea, yani tunavizungusha. Kwa mfano mara ya mwisho alisema itakuwa Central Africa, ndio maana tumeona Musa Faki, kabla alikuwa Kusini, ndio maana akawepo Mama Zuma yule, Nkosazana Dlamini Zuma, lakini kabla ya hapo pia tukaona Jean Ping ambaye anatokea Gabon. Kwa hiyo kimsingi vinaendaga kwa ukanda. Sasa safari hii imekuwa Afrika Mashariki. Kwa kwanza tu kabla ya kupata kiti chenyewe tayari kuna ukanda kwamba atokee upande fulani. Then ukitoka kwenye ukanda sasa nakuja kwenye hizi block za kikanda kama EAC, kwamba sisi kama EAC tutamsupport Raila Odinga. Kwa hiyo tayari inakuwa limeeleweka. Sasa kuna maeneo ya jirani yote yanayopakana na hizo nchi husika. Kwa hiyo kimsingi mwisho wa siku uchaguzi huu utarudi vile vile kwamba nchi yako kwa kiasi gani ina nguvu Lakini nchi yako inaweza ikapata sapoti kutoka kwa nchi ngapi kutokana na uhusiano ambao tayari wameujenga, na nadhani inaweza ikawa vigumu kwa watu ambao wanatoka kwenye nchi ndogo kupata. Nadhani mpaka sasa tumeona nchi kubwa nyingi Afrika Kusini, tumeona Chad ndio ambazo zimepata. Gaboni sio kubwa sana lakini ilijitahidi ikapata, lakini pia tumeona Mali, tumeona na Ivory Coast. Sasa Mali na Ivory Coast ni nchi ambazo zinatokea upande wa magharibi ya Afrika, nao wanapata support kutoka kwao, wanazungumza pia Kifaransa, lakini pia ni nchi ambazo zimehusiana sana kwenye mambo ya kimataifa. Kwa hiyo nadhani kama nchi yako ni ndogo itakuwa ni changamoto, na hii hoja inafanya kazi zaidi kwenye zile nchi ambazo zinatokea Indian Ocean, kwa maana vile visiwa. Nadhani ndio ambao vitapata tabu zaidi kuja kutoa mgombea, kwa sababu ni lini nchi za Afrika kwenye bara kubwa zitakuja kuona umuhimu wa kusema kwamba tunakupa support, kwa mfano nchi ya kutoka labda Komoro, kutoka Seychelles, tunakupa vipi support? Je, tunapata nini sisi? Na nchi kama Madagascar. Kwa nadhani zinaathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kijiografia ni wadogo, lakini hawana uhusiano mkubwa sana na nchi zingine.
Sasa ukitazama na nafasi hii wakati mwingine pia inaweza ikawachanganya watu ukilinganisha na ile ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Inafahamika kwamba mwenyekiti wa Umoja wa Afrika anakuwa ni mkuu wa nchi ambaye anachukua nafasi kwa kupokezana vijiti kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Na kwa Tanzania tangu inayoitwa AU, African Union ilipoundwa, ni Rais Jakaya Mrisho Kikwete peke yake ndio amewahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Sasa hii nafasi ambayo tunaizungumza ni tofauti na ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, kwa maana ya kwamba hii ni nafasi ya mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika. Kamisheni ya Umoja wa Afrika ndio mtendaji mkuu, ndio chombo ambacho kinashughulikia shughuli za kila siku za utendaji wa Umoja wa Afrika. Huyu mwenyekiti wa Umoja wa Afrika anakuwa tu ni kama sema ceremonial, lakini ambaye anashughulikia mambo yote, masuala ya fedha, utendaji kazi wa kila siku wa Umoja wa Afrika, ndio nafasi hii ambayo tunaizungumza hivi sasa. Na nafasi hii ina nguvu kiasi gani hasa ku wagusa wa Afrika moja mmoja?
Kwanza nafasi ambayo umezungumza inagawanyika kama mara tatu hivi. Wenyewe ukiangalia wanasema kwamba ni CEO, lakini wanamtaja pia kama legal representative kwa maana mwakilishi wa kisheria, lakini pia wanasema ni chief accountant kwa maana masuala ya kifedha. Na ni nafasi ambayo kweli inakuwa ina commission chini yake, ambayo tuseme ndo kama secretariat, lakini ina nguvu kwa kiasi gani katika kuiathiri Afrika? Nguvu yake inaonekana pale ambapo nadhani wakati kulikuwa kuna mkutano wa G20 siku kadhaa nyuma, tuliona kwamba Afrika pia ilipata nafasi ya kushiriki, na nguvu kubwa inatokana na yeye mwenyewe Musa Faki pamoja na wenzie kupambana kuipa Afrika nafasi ya kusema kwenye mikutano mikubwa kama ile. Sasa AUC iko cheo ambacho kinaenda kugombewa kina nguvu kwa sababu ana mamlaka ya kuzunguka nchi zote Afrika, lakini ana mamlaka ya kutatua migogoro, ana mamlaka pia ya kuhakikisha anasukuma zile agenda ambazo zinahitajika kama agenda za kibiashara, kama agenda za kiuchumi ambazo zinafanyika kati ya nchi na nchi. Kwa nadhani kwa kiasi kikubwa sana nafasi yenyewe ina uzito wake, kwa sababu ana uhuru wa kufanya vitu vingi, mambo ya kisheria, kama kuna jambo la kutatua. Kwa mfano hata juzi tuliona kwenye agenda ambazo zinaongelewa, walienda nje kabisa kuongelea kuhusu mifumo ya fedha ambayo inatumika ndani ya Afrika, wakaongea mifumo ya biashara, kutoa zile tunaziita non-tariff barrier ambazo zinakuwepo ndani ya nchi na nchi mkiwa mnafanya biashara ya kimataifa. Kwa hivyo vyote vinampa yeye nafasi ya kugusa engo mbalimbali. Kwa hiyo anagusa engo ya kiuchumi, anagusa engo ya migogoro, na kwa kiasi kubwa sana hata kwenye mambo ya tunaita energy. Na ndio maana juzi tumeona Odinga yeye mwenyewe akisema kwamba anatamani sana pengine Afrika iweze kutumia green energy, ikiwa na maana kwamba sasa mifumo ya tuite ya nishati ambayo ni safi, na nadhani Tanzania imezungumzwa sana kila siku, nishati safi, nishati safi, lakini imezungumzwa pia katika agenda ambazo zinasukumwa na nafasi hiyo ya AUC. Kwa nadhani ni cheo ambacho kwa kiasi kubwa kinampa uwanda mpana sana wa kuathiri nchi moja moja ya Afrika, na mwisho wa siku bara kama bara linafaidika kwa sababu anakuwa amegusa maeneo mengi, hasa kwenye mambo ya migogoro ambayo tumeona mara nyingi inafanyika. Lakini pia tumeona hata AU wenyewe wamekuwa wakitoa zile tunaita peacekeeping mission ambazo zinakwenda kugusa maeneo ambayo yana vurugu na kupeleka vikosi vyake. Kwa hiyo kimsingi ana nafasi kubwa sana ya kuligusa bara kama nchi moja moja na bara kiujumla.
Naam. Naam, naam.
Naam, turejee kwake Kigoli. Katika kipindi cha sasa ambacho tunaona siasa hasa za kimataifa zikibadilika kwa haraka, unadhani ni ipi nafasi ya Kenya na ni katika kulinda maslahi yake na hata pia kupitia nafasi hii ya kamisheni ya Umoja wa Afrika?
Naam, Hilda.
Utatazama jinsi majukumu ya wadhifa huu inakuja, kwa maana kuna majukumu ya uongozi na usimamizi wa bara la Afrika, kuna maswala ya sera, kuna maswala ya kuwakilisha bara la Afrika, kuna maswala ya amani na usalama, kuna mambo ya kushinikiza interests za nchi za Afrika, kuna mambo ya strategic direction, kuna mambo ya umoja na ushikamano, na vilevile kusimamia maswala ya uchaguzi wa bara la Afrika. Hivi kwamba Raila Odinga ni mzoefu sana wa maswala ya uchaguzi, maswala ya kuleta amani, kwa maana umetazama jinsi tumekuwa na migogoro hapa nchini Kenya, na katika mchakato huo mzima unapata kwamba Raila Odinga anaweza kupatana na rais ambaye yuko mamlakani kama vile Uhuru Kenyatta, sasa William Ruto, na kuweza kuleta utulivu katika nchi yetu ya Kenya. Na vile vile utatazama kwamba katika azma yake amejiweka kama Pan-Africanist, na anataka kuweza kusukuma ajenda ya Afrika katika ulingo wa kimataifa ili Afrika iweze kupewa wadhifa wake katika maswala ya dunia, iwe katika michakato mzima ya Umoja wa Kimataifa, iwe katika UN Security Council. Na vile vile ukitazama wagombea wengine pia wanakuja na uzito huo, lakini tuna imani kwamba tajriba ya Raila Odinga inaweka Kenya katika ramani ambayo Rais William Ruto amejaribu kuweka. Ukitazama katika maswala ya kupeleka vikosi vya usalama vya Kenya nchini Haiti, na vile vile jinsi Rais William Ruto amekuwa kipaumbele kuweza kuweka Kenya katika ramani ya dunia, hivi kwamba inamsaidia Raila Odinga kuweza kuimarisha nafasi yake ya kugombea wadhifa huu. But Raila Odinga anaelewa kwamba pia ana upinzani wa kiasi cha haja kutoka kwa Randriamandrato na vile vile Mahmoud Ali Yusuf wa Djibouti. So anachukua kila mbinu ambayo itamsaidia kuimarisha nafasi yake ya kutoa uongozi.
Umetujuza hapo kwamba moja kati ya vitu ambavyo amejibainisha ni kuwa mwanamajumui ama Pan-Africanist. Kwa vyovyote vile ndivyo ambavyo pia mmekuwa akionekana hivyo hata nyumbani.
Naam, Raila Odinga amekuwa katika sehemu nyingi, katika vikao vingi ambavyo amejiweka kama Pan-Africanist, na amesema kwamba, na amekuwa akizungumzia viongozi tangulizi wa Afrika ikiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwemo viongozi wengine kama vile Kwame Nkrumah ambao walikuwa waanzilishi wa Afrika na Umoja wa Afrika, na akisema kwamba ruwaza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ruwaza ya Kwame Nkrumah na wengineo ilikuwa kwamba Afrika iwe mmoja na Afrika iwe na mshikamano na mwingiliano wa kiuchumi, iwe na usalama dhabiti, tuweze kukabiliana na maswala ya kimsingi kama vile njaa ama uchochole, iweze kuwekeza katika population yake, kwa maana ukitazama katika takwimu za dunia, Afrika ndiyo continent ambayo ina idadi ya vijana wengi sana duniani, hivi kwamba inamaanisha Afrika iko na uwezo wa human resource, na human resource ni muhimu katika vigezo vya kuinua uchumi. Ukitazama jinsi uchumi wa India, uchumi wa China umeimarika, ni kwa sababu imewezesha wananchi wake kuwa na kile inaitwa kwa kimombo purchasing power. Na Afrika kukuwa na purchasing power inamaanisha lazima kuwe na miundo msingi thabiti ambayo itasaidia kuinua uchumi wa Afrika ili tuweze kuondoa uchochole. Na vilevile katika sera za wagombea wengine wamezungumzia katika maswala ya economic integration, na hii inamaanisha Tanzania yaweza kufanya biashara na Kenya ama Burundi kwa urahisi bila kuwa na trade barriers ama tariffs ambazo huhujumu juhudi za kuintegrate economic Ajenda hii kwamba isikuwe vigumu kwa mzigo kusafirishwa kutoka Tanzania hadi Uganda ama Kenya ama hadi DRC Congo. Kile ambacho viongozi hao wote watatu wanasema ni kwamba tuweze kuondoa trade tariffs ambazo zitahujumu uchumi wa Afrika kukua. Kwa maana ukiniwekea mimi vikwazo na ukose kuwekea Uchina vikwazo, inamaanisha unataka kufanya biashara mingi na Uchina, ilhali mimi jirani yako ambaye niko hapa ninapata ugumu wa kufanya biashara na wewe.
Sasa na Mubofu, jaribu kuangalia ni kwamba figa nyingine kubwa kwenye upinzani nchini Kenya inaondoka kwenye siasa za ndani na inakwenda sasa kwenye siasa za kimataifa. Kuna namna ambavyo uzoefu wake wa upinzani unaweza ukaathiri kwa namna yoyote majukumu yake kwenye nafasi ambayo anaendea. Hilo katika kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili pia ni mkongwe mzoefu, mwenye umri mkubwa, miaka karibu 80. Ni namna gani pia na lenyewe linakwenda kuathiri utendaji wake ikiwa atachaguliwa, na inaonekana wazi kwamba kutokana na endorsement ama uungwaji mkono ambao wameupata kutoka katika nchi mbalimbali, inaonekana ni mgombea ambaye yuko mbele zaidi kuliko wagombea wenzake.
Ni swali zuri na gumu kwa sababu ni kweli Raila Odinga ana umri mkubwa sana na kwa bahati mbaya ama nzuri hiyo hoja haijazungumzwa. Sasa sijajua kwa sababu Afrika tuna uzoefu wa kuwa na viongozi wakubwa, lakini sijaona watu wakijadili sana kwamba inakuwaje, lakini ana umri mkubwa sana. Nimemsikiza juzi kwenye mjadala, kwa umri wake amejitahidi sana kuzungumza, akaongea akasikika, lakini ni wazi kwamba wanasiasa umri ule wakipewa nafasi ya kuongea hawana uwezo mzuri sana wa kujieleza, lakini pia utendaji wao unakuwa hafifu. Kwa hiyo bado nina imani, kwa hiyo niko optimistic kwake anaweza akafanya vizuri licha ya changamoto ya kiumri, kwa sababu wapo viongozi wenye umri mkubwa tu ambao wanafanya hizo nafasi.
Ndio.
Hata tu rais saizi alichagua Marekani ana umri mkubwa, lakini kila mtu ana namna ambavyo anaweza akaongoza. Kwa hiyo bado nina imani kwamba atafanya vizuri, na mwisho wa siku cheo cha AU ni miaka 4 tu. Kwa hiyo nataka niamini kwamba hata kigombea mara ya pili kama alivyofanya Musa Faki, kwa sababu Musa Faki aliingia 2017 na anatoka 2025 mwezi wa pili, kwa hiyo amekaa miaka 8, lakini wengine wote wamekaa awamu moja moja. Kwa hiyo nadhani Odinga naye atakaa awamu moja, hatagombea tena awamu ya pili kutokana na umri wake, lakini naamini atafanya vizuri na sidhani kama itakuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu atakuwa na wasaidizi, kuna kamisheni na kadhalika. Lakini pia kwenye hoja ya yeye kutoka kwenye siasa za upinzani na kwenda kwenye iko cheo ni nafasi nzuri kwake, lakini anajaribu kuangalia tu sasa kwenye Kenya kama Kenya, ambao nadhani ndugu yangu anaweza akaizungumza vizuri zaidi kwamba nini kitafuata baada yake, kwa sababu hata sasa tu alivyokuwa kwenye hii mizunguko tumeona ODM wamempa nafasi profesa mmoja ashike kiti chake kwa muda, lakini kitu nadhani ambacho wengi tutatamani kuona kwamba baada ya kupata nafasi ya AU nini kinaenda kutokea kwenye siasa za upinzani wa Kenya, kwamba kama ni Ruto atapambana na nani, je, ni nani ambaye atapambana? Je, ni Kalonzo Musyoka? Je, ni nani? Na majina mengine mengi. Nadhani kwa mimi ndio kitu ambacho nitatamani sana nikione Kenya kinaendaje kutokea. Lakini kuhusu changamoto ya Odinga kwenda kushika nafasi hiyo kama mtu ambaye ametokea upinzani, sidhani kama itakuwa ni changamoto kubwa sana. Tayari anaungwa mkono na serikali yake, amekwisha kuwa pia waziri mkuu. Kwa hiyo unaona ni fursa ambayo ni ya kipekee kwake.
Naam. Tuhitimishe sasa. Nafikiri hilo ndilo swali ambalo tulikuwa tunamalizia nalo kwa ndugu Mkenya
Kegoli.
Kegoli, hebu tuambie sasa hatima ya upinzani.
Naam, Kegoli, nini kinafuata sasa hapo Kenya?
Ni dhahiri kwamba Kalonzo Musyoka amechukua uongozi wa upinzani ama anajaribu, anaonekana kuchukua nafasi hiyo kuijaza nafasi ya Raila Odinga, lakini sasa kuna vile Raila Odinga ameinua hadhi ya upinzani ambayo si rahisi kwa kiongozi yeyote yule kuweza kujaza wadhifa huo, kwa maana William Ruto sasa anashirikiana na wandani wa Raila Odinga ambao wamekuwa katika upinzani, kama kuna vile Ali Hassan Joho, kuna Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wa kawi, kuna John Mbadi ambaye ni waziri wa fedha. Nyadhifa muhimu muhimu ambazo ziko katika serikali zimepewa viongozi wa upinzani. Na mwisho ni kwamba Wakenya wamekuwa wakiniuliza, walimsikia Goodluck akizungumza kimombo kizuri sana, na wakaniuliza kama ni Mtanzania ama Ni Mkenya alienda Tanzania, atanijibu nirudishe.
Bwana we bwana. Kwani sisi Watanzania hatujui kimombo kaka? Bwana tufanyia hivyo.
Ilikuwa Kiingereza kizuri, so sijui good luck unasemaje?
Wapo wengi, tupo wengi. Hujaamua tu kutusikiliza na wengine. Utagundua pia kwamba Watanzania wanaongea kimombo kuliko Wakenya.
Ulitushangaza kwa maana tunajulikana kwa Kenya kuzungumza Kiingereza kizito, lakini chako kilitukanganya kidogo, so bado tunajiuliza maswali.
Nakushukuru sana Bwana Kegoli, shukran sana. Lakini pia shukran sana Lusungu. Naona leo ameamua kunishambulia. Tunakamilisha hivyo na mjadala huu, lakini bado tunaendelea kufuatilia mchakato huo wa uchaguzi, na sasa tuangalie habari.